Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kuutangaza muziki. Muziki hawezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum, tutakuwa Mlimani City pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti wenye vipaji, wenye uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinazidi kwenda, kadri tunazidi kutambulisha, na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana. Kwanza mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa, lakini sio baraka ya kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini ni baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kwa sababu jamani, mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu mnisupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo umenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo media Wasafi Media. Nashukuru. Wakati tunaanza Wasafi Media kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywe pombe, ukapata riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani, hata Mwenyezi Mungu azikubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo kina Sanya, wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama, inakuwa mdogo namuona kaka yangu Mwalimu Kitenge. Leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Watu kina Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, Omi, tuna watu kina Hello, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndiyo mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yeye anaandika story. Ana vitu mwanzo tulikuwa. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane, lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya timu, lakini anatakiwa na manager yake mwenye personal ambaye yuko naye mpaka sasa, tunamtaka huyo mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uongozi mkuu wa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza kwa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengeneza ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana, kabla hata kufika katika hiyo siku yenyewe, nawashukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana, na asingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kusupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunashukuru sana. Na kiukweli hatuwezi kusema tumepanga makubwa, lakini tarehe 18 tunataka tutoe shukrani kiukweli. Tuwaambie kwamba hamkukosea kuisupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito mliokuwa mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya habari ni ngumu sana. Mimi ni mwanamuziki, lakini sasa hivi kama mwanahabari. Kwa sababu ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Kuna kuwepo na shiriki katika mambo ya habari, anatakiwa aende. Changamoto zenu inawezekana mkazani msijue, lakini changamoto za wanahabari nazijua sana. Wanahabari walali wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaenda kuifuata habari, yani ni sehemu ambayo ni ngumu kufika kwake, ni tabu. Na hata wanapofika, japokuwa watu wakisimama hapa kwenye hadhara wanajifaga kama tunashukuru sana, lakini wakiwa kwenye ground hawaheshimuki hivyo kama wanamheshimiwa wakiwa kwenye kamera hapa. Uongo kweli jamani? Kweli mnaenda mnatesekaga sana. Ufikaji wa sehemu, sometimes hoteli mtazolala, sometimes treatment unaipata. Mimi nimejifunza, nimejua hayo baada ya kuona media, nikajua du, kuna kazi ngumu, lazima pia tuhakikishe na sisi tunaboresha, sio tu kama media, lakini kupaza sauti, wanahabari waheshimike na pewe thamani inayotakikana. Taniwe radhi kama nimekosea viongozi wengine au watu wenye makampuni wengine, lakini nikiwa kama sasa tu sio tu mwanamuziki, mkurugenzi wa kwenye media, lazima nipaze sauti kuhakikisha kwamba thamani ya mwanahabari pia inathaminiwa sana. Na miongoni mwa watu ambao tumewapangia kila namna kuhakikisha kwamba shukrani zao zinakuwa ni nzito ni wanahabari. Siku hiyo pale wamefanya kazi kubwa sana. Mtu nyumbani hawezi kukaa nyumbani kwake akaiona tu nyumba Zuchu pasipo mwanahabari. Sisi tunashukuru sana, na siku hiyo itakuwa ni Jumamosi, lakini mavazi of course lazima yakae kihadhi, kwa sababu mmeupa hadhi mziki wake, mmeupa hadhi mziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya mziki, na sisi tunawapa hadhi na tunafikia siku hiyo mavazi tutakayovaa pale Mlimani City yakae kihadhi hadhi. Ndio maana hata tulipoingia leo kidogo milegezo tumeweka pembeni. Dress code itakuwa ni black and gold, kuchanganya na white kidogo sio mbaya, na itakuwa ni usiku, class event, watu kukaa, kutakuwa kuna table pale, kutakuwa kuna wageni wengine wanaalikwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumepanga kabisa kusiwe kuna kiingilio chochote, lakini tukasema kwamba kuna mtu mwingine unaweza ukasahau kumwalika naye akataka kuja. Jamani, uongo au kweli? Kuna mtu mwingine inawezekana kwa umedhamiria kumwalika lakini ukamsahau kibinadamu, au ukanijua mimi Diamond ukanipa mwaliko, lakini pengine na dadangu ambaye pia humjui naye angependa kuja. Sasa namfanyaje?
Kwa japo ni event ya kualikwa, lakini tutaweka nafasi ndogo zingine za watu kulipia. Na katika kuulinda uthamani kama tuliozungumza, pia viingilio vitakaa mazingira kidogo yalikuwa yamechangamka. Kiingilio cha kwanza kitakuwa shilingi 50,000, kiingilio cha pili VIP 100,000. Lakini pia kitaka tebo, kuna tebo ambazo zinaanzia kuna milioni. Kwa wale wapenda mbwembwe kuna meza za milioni 3, kwa wale wenye uwezo mkubwa kama Salamu kuna meza za milioni 5. Lakini yote katika kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu uzuri na shukrani nyingine iende kwamba mziki siku hizo Bongo Flava umekuwa unathaminiwa na watu wa klasi tofauti tofauti, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo wa kipato cha kati, kipato cha chini. Lakini pia hata mziki wa Zuchu licha kwamba vijana wamempokea sana, lakini watu wazima pia wamekuwa wamempenda sana sana sana, na ni jambo la kushukuru sana, kushukuru sana. Na kwetu sisi itakuwa ndio performance yake ya kwanza. Na of course ukizungumzia performance Afrika, ukitaja Afrika performance ya kwanza inatoka sehemu gani? Watakwambia Tanzania. Watanzania sisi tunaongoza kwa performance hivi Afrika. Zamani alikuwa P Square. Ni kweli kabisa, zamani alikuwa anaonekana kina P Square na perform, ila sasa hivi inapokuja performance, heshima ya kwanza inaenda Tanzania. Na katika hilo lazima tulitetee pia katika usiku wa Zuchu. Mimi nitakuwepo pale. Licha ya kwamba yeye mwenyewe pia atawatazama kwenye perform, lakini kama kaka yake pia nitahakikisha kama naweka nguvu performance anayoifanya iwe performance kweli kweli, ili akazidi kuwapa heshima wanawake, ili watu waone kama mwanamke ukimwezesha kweli anaweza. Na tufute zile zama za kwamba eti muziki wanatakiwa waongozi ni wawage wanaume tu, ili watu waamini kabisa kama pia kwenye muziki unapotaja top 3 au namba 1 inaweza kushikwa na muziki wa kike. Na mimi nafikiri hiyo ndio Tanzania ambayo hata Mheshimiwa Rais anaitaka, sisi wa Tanzania tunaitaka. Thamani ya mwanamke isiyo tu inazungumzwa kwenye midomo, ionekane. Na sisi kama Wasafi tumesema kwamba tutahakikisha kadri ya uwezo wetu tunalipigania hilo. Pengine upande wa stage, upande wa sound, upande wa decoration, vitu vyote tumeuzingatia. Tutahakikisha unalinda hadhi na heshima ya nchi ili watu waone kweli kama Watanzania wana uwezo mkubwa. Lakini pia upande wa performances, nadhani mliona kwa mara kwanza tu pale alikuwa anafanya katika siku zetu za launch. Tumempika, amepikika Zuchu. Tunaamini atatuangusha, na kama akituangusha ndio ufuti wake siku tunafutia pale pale. Sisi udugu leo unaishia pale pale, kwa sababu hawezi kwenda kuzalisha kule adha. Viongozi wangu, kama niendelee. Ningeomba nikabidhi tena, labda baadaye kwenye masuala ya vitu vingine nitarudi tena. Jamani, nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana ndugu Diamondplatnumz Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa maneno yako machache na ya kutia nguvu katika sanaa ya muziki wa Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaelewa kuwa sasa hivi kilichotuleta hapa ni kuwa usiku wa Zuchu tarehe 18 Jumamosi, Mlimani City, tutakuwepo pale kweli kweli. Zuchu asiyekamilika hivi hivi. Hawa wote mnaona meza kuu, nataka wazungumze baadhi ya maneno machache.